Sanyika hapa, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Chamata Jakait. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa, nilijua Mama Maria, tulikuwa tunamuita mama ya Yesu, na yeye alitukaribisha. Alikuwa na vitu viwili ambaye siwezi sahau. Jambo la kwanza, Mama Maria alikuwa ni mama wa furaha. Kila wakati alikuwa anacheka, na hata akiambiwa chochote ambacho kilionekana ni kigumu, yeye angecheka. Jambo la pili, Mama Maria alikuwa ni mama mkarimu sana. Nimekula hapa zaidi ya mara 10 kama mchungaji wa parokia hii. Nilikuwa mchungaji wake zaidi ya miaka 8 na alinikaribisha siku zote. Kwa hivyo nataka kuambia Mama Maria ni wachache wakaribishaji wenye wana furaha kama yeye. Siwezi sahau mzee Ezekia Barasa ambaye pia alikuwa Mkristo wangu kwa hizo miaka, na ndugu yangu John na wengine Enos na wengine ambao ninawajua. Nataka niwatie moyo na neno hili katika Zaburi ya 34 na mstari wa 18, Biblia inasema Bwana yu karibu na wale waliovunjika moyo. Wakati huu ni vizuri kuwa karibu na Bwana, na Mungu ako karibu nanyi. Kitu cha kwanza, Mungu akiwa karibu nanyi atawapa amani ipitayo fahamu zote. Tunaombea familia ya mzee Ezekia ambaye alitutangulia, na pia Mama Maria. Tunaomba ya kwamba Mungu awape amani, wacha awe karibu nanyi akiwapa amani kila siku, awape amani katika mipango yote ya Mama Maria. Mungu awape amani hata siku yenyewe, mazungumzo yote, hata neno la Mungu ambaye itahubiriwa siku hiyo itupe amani itokayo juu mbinguni. Yeye alikuwa ni mama wa kucheka kila wakati na ukarimu, tutamkumbuka. Nataka niwaambie ya kwamba sisi ni vizuri tufuate na kuiga mfano wa mtumishi wa Mungu Mama Maria. Mungu atupe amani. Nataka niwaambie pengo ambaye ameacha, baada ya siku chache tutagundua ya kwamba alikuwa mtu wa kipekee. Jambo la pili, Bwana akiwa karibu na sisi anatupa matumaini ya kwamba hata kama kifo iko, tuna matumaini kwa Yesu Kristo. Ninaomba Mungu awape matumaini. There is hope. Huyu mama, she left a legacy. Ni mama yetu sisi wote. Aliacha mfano, na vile aliacha mfano, sisi tuna matumaini kwa jamii yake kutakuwa na yule ambaye ataiga mfano wake. Lakini zaidi tuna matumaini tutarithi ufalme wa Mungu. Nataka niwaambie, kulikuwa siku moja na mzee alikuwa karibu aondoke, akaita watoto wake watatu. Wa kwanza akamwambia, daktari wameniambia baada ya masaa 3 ninaondoka. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anapenda Mungu, akamwambia good night, asubuhi tutaonana, in the morning tutaonana. Mtoto wake wa pili hakuwa anaenda kanisa, hakumpenda Yesu, akamwambia bye bye, hatutaonana. Huyu mtoto akashangaa, akasema, mimi mbona mkubwa ameambiwa bye bye, ameambiwa good night, tutaonana asubuhi, na wewe umeniambia bye bye, kwa nini baba? Akaniambia ni ya kwamba huyu wa pili, huyu wa kwanza, kwa sababu anajua Yesu ana matumaini, namwambia good night, asubuhi wakati parapanda italia na malaika atakuja, malaika atapiga parapanda, na sisi wafu tutafufuliwa, waliolala watafufuliwa kama mimi, yeye tutaonana naye. Lakini wewe umekataa Mungu, hatutaonana. Mimi nakwambia kwa heri ya milele, ninakwambia Bye bye. Akasema, baba, sitaki kuambiwa bye bye, nataka hata mimi niwaambiwe good night, asubuhi tutaonana. Akamwambia mpokee Yesu Kristo. Na yeye siku hiyo akapiga magoti akaombewa na akabadilika, na baba yake akamwambia sasa good night, asubuhi tutaonana. Baba aliondoka, lakini alikuwa na matumaini wataonana siku moja. Hata mimi nataka kuwaambia wapendwa, wale ambao tuna hiyo imani pamoja ya Kristo na Mama Maria, neno ni ya kwamba bye, good night. Kesho wakati parapanda italia tutakutana naye. Kama bado haujapata uhusiano, ni vizuri upate uhusiano ili hata nasi tumwambie good night, asubuhi tutaonana nawe. Biblia inasema ya kwamba Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, anawapa msamaha, anawapa amani na anawapa matumaini. Jambo la mwisho, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nazo zote.
Zote.
Mateso ambayo tunapitia saa zingine na habari mbaya ni mengi, saa zingine tunasumbuka, lakini habari njema ni ya kwamba Bwana atatuokoa na mateso haya yote.
Mm.
Bwana akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima, yeyote aniaminie hata kama hajakufa atakuwa hai.
Mm.
Naomba Mungu awakomboe na mateso haya na kusumbuka, atupe nguvu na matumaini. Hapa ni kama nyumbani, nimekuja mara mingi na nitaendelea kuja hapa, ni nyumbani kwa mambo yote, na najua kwamba Mungu atakuwa karibu nanyi. Jambo la pili, Mungu atawakomboa, na jambo la tatu, Mungu atawapa matumaini. Nataka tuseme tukiendelea kukaa tukumbuke maisha ya mtumishi wa Mungu Mama Maria. Na nasema nakumbuka yetu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, alikuwa mkarimu wa kutosha, na mtu mwenye anaweza shuhudia ukarimu wa Mkristo ni padri. Nilikula hapa mara mingi. Kitu kingine alikuwa anacheka tu. Ninaomba tukumbuke, na tunapokumbuka tujue ya kwamba Mungu yuko karibu nasi na Mungu atatukomboa. Mungu awape nguvu na matumaini. Tumekuja tu kusema tuko pamoja nanyi. Padri anaweza enda transfer, lakini uhusiano bado iko.
Mm.
Bado tutazidi kusimama pamoja nanyi na kuombea na kuwatia moyo. Mungu wa amani awe pamoja na jamii ya mzee Hezekia Barasa sasa na hata milele. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.